Sauti inasikika nyikani, itengeneze njia yake Bwana. Sauti inasikika nyikani, itengeneze njia yake Bwana.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tuko katika Jumapili ya tatu ya kipindi cha Maajilio, kipindi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Mwokozi wetu. Ambacho tunajiandaa kwa ajili ya sherehe za Christmas au sherehe za kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, kumbukumbu ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya kwanza, tukiwa pia tunamsubiri kwa ujio wake wa mara ya pili. Injili utakayosoma leo na ambayo tutakayotafakari ni Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8 na mstari wa 19 hadi wa 28. Yahusu Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba Mungu kabla ya kuja kwa mwanawe Yesu Kristo alimtuma mtangulizi ili kumwandalia njia. Ni shuhuda wa mwanga, shuhuda wa mwanga. Na shuhuda wa mwanga huu ni Yohane Mbatizaji. Yeye alikuja kama mwandalizi na shuhuda wa mwanga utakaokuja ulimwenguni ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Tunaambiwa kwamba Mungu alimtuma mtu mmoja kwa jina lake Yohane ambaye alikuja kuambia watu juu ya huo mwanga. Alikuja ili kwa ujumbe wake watu wapate kuamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuambia watu juu ya huo mwanga. Kwa Yohane Mbatizaji hakuwa mwanga, alikuwa ni mtangulizi, alikuja kuambia watu juu ya mwanga ambao ungekuja ulimwenguni, ambao ungekuja kuangazia wote, kuwaondoa katika giza na kuwaingiza katika nuru. Tunaambiwa kwamba Yohane Mbatizaji alipokuwa akifundisha, walitumwa watu kuja kumuuliza kwamba yeye ni huo mwanga au yeye ni yule ambaye alikuwa anasubiriwa au sivyo. Yohane Mbatizaji kwa unyenyekevu mkubwa anasema mimi siye. Wanamuuliza basi wewe ni nani? Au ni Elia? Anasema hapana, wala siye. Ni yule nabii tulikuwa tunamsubiria? Anasema hapana, mimi siye. Na sasa kama wewe sio hata nabii, wewe sio hata Elia, sio nani, inakuwaje unabatiza? Anawaambia mimi nabatiza kwa maji, lakini yupo yule ambaye ajaye, ambaye sistahili kulegeza hata kamba za viatu vyake, huyo anabatiza kwa Roho. Ndugu zangu katika Kristo, katika swali ambalo waliomuuliza hawa waliotumwa kwake, waliuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Walikuwa wanauliza Yohana Mbatizaji juu ya utambulisho wake. Alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Hakupenda kumakua, hakupenda kujichukulia maujiko kusema labda yeye ndiye. Angekuwa mtu mwingine angeweza kuanza kusema unajua bwana, mimi ndio yule ambaye mtangulizi na kadhalika. Mimi si mtu mdogo, mimi ni mtu mkubwa bwana, nimekuja kumwandalia mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu njia. Hapana. Yeye anajiita mimi ni yule sauti ya mtu aliaye nyikani, sauti ya mtu iliaye nyikani, au ile sauti ya mtu iliayo jangwani, yanyosheni mapito yenu, jiandaeni vizuri ili kumpokea mkombozi, jiandaeni vizuri ili kumpokea mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni mtangulizi tu, anakuja kuandaa mazingira ili mwana wa Mungu atakapokuja basi aweze kupokelewa, aweze kuaminiwa. Ndugu zangu katika Kristo, basi tunajifunza nini kutokana na injili hii? Cha kwanza kabisa ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu pale tulipo, tusipende kuonekana ni watu wa sifa, watu kupenda sifa, watu kupenda makuu. Hata wakati mwingine watu wanaweza kuja kwetu ili kutaka kutusifia, tutambue kwamba sisi sio kitu, sisi ni watumishi tu. Kama ninavyosoma kwenye maandiko mengine, mimi ni mtumishi tu, nisiye na thamani yoyote. Tutambue kwamba sisi sio kitu, sisi ni vyombo vinavyotumika, vyombo ambavyo Mungu anavitumia ili kufikisha wokovu kwa wengine. Tuwe na uwezo huo wa kutambua hilo, kwamba hata kama tunafanya mambo fulani fulani ni kwa uwezo wa Mungu, hata kama tunafanya mambo fulani fulani ni kwa uwezo wa Yesu Kristo. Yeye ndiye kinara, yeye ndiye muhusika mkuu. Sisi ni watumishi tu, sisi ni tungesema kwamba ni vyombo tu tunavyotumika kwa ajili ya kufikisha amani, kufikisha upendo, kufikisha matumaini, kufikisha mwanga, kufikisha wokovu kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu. Tuwe na unyenyekevu wa Yohane Mbatizaji ambaye analitambua hilo bila kusita kwamba yeye sio huo mwanga. Au Tunafahamu pia yeye sio mwanga. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa ni unyenyekevu. Swala la pili ni swala la kuwa mwanga. Yesu Kristo ndio mwanga wenyewe, mwanga ambao unamulikia mataifa kuweza kutoka kwenye giza na kuingia katika nuru. Lakini leo hii Yesu Kristo hayupo nasi kimwili. Yesu Kristo leo hii anajitambulisha kwa watu wote ambao ni wahitaji, watu wote ambao walioko duniani. Yesu Kristo leo hii anajitambulisha na wale ambao ni wakosefu, wale ambao wanadharauliwa, wale ambao wanatengwa katika jamii. Kwa hiyo tukitaka kuona mwanga, tukitaka kumuona Yesu Kristo, inatupasa tuende hawa ambao ni wahitaji, hawa ambao wanateseka, hawa ambao wamedharauliwa, hawa ambao wametengwa, hawa ambao hakuna anawajali, hawa ambao hawajisifii, kwa unyenyekevu mkubwa wako huko chini kabisa. Hao ndio mwanga wa ulimwengu. Hao ndio wanatuonyesha sisi kwamba jinsi gani mwana wa Mungu alivyokuja na kuishi hapa. Alidharauliwa, alitukanwa, lakini alikuwa ni mtu mwema, alitenda mambo mema. Kwa hiyo tufungue macho yetu kumuona Yesu Kristo ambaye ni mwanga wapi? Kwa wale ambao ni wahitaji, wale ambao tunakutana nao katika maisha yetu ya kila siku, ambao ni watu wa kima cha chini, watu ambao hawajisifii, hawana ile hata ile uwezo la kujionyesha kwamba ni watu ambao ni wa klasi ya juu, au ni watu ambao ni wa matawi ya juu, au ni watu ambao hawashikiki, ila ni watu wa chini sana. Hao ndio mwanga wa ulimwengu. Hao ndio wanaotoa ulimwengu katika giza. Ukitaka kutoka kwenye giza, sharti ufungue macho yako kuweza kumtambua Yesu katika hawa wahitaji. Wakati huo huo wewe unaalikwa kuwa mwanga, mwanga wa Kristo, kwa sababu wewe umempokea Kristo katika maisha yako kwa njia ya ubatizo. Ulibatizwa kwa Roho, kwa sababu ubatizo uliopokea sio wa Yohana Mbatizaji, ni ubatizo wa Yesu Kristo mwenyewe ambao ni ubatizo wa Roho. Kwa hiyo una Yesu Kristo ndani yako, maisha yako yanapaswa kuwa mwanga, kuwafanya watu wengine waweze kutambua kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo kweli, kwa sababu Kristo anaishi ndani mwako na wewe ndani ya Kristo. Kwa matendo yako na maneno yako watu wanamtambua Kristo. Kwa matendo yako na maneno yako watu wanatoka kwenye giza wanaingia kwenye mwanga, kwa sababu wewe ni mwanga. Kwa sababu wewe unavyokuwepo unakuwa unawamulikia watu, unawaangazia watu njia, unawapa ushauri, unawasaidia katika shida zao, unakuwa na ule upendo ambao Yesu alikuwa nao, unawapenda kupindukia hata kuyatoa maisha yako kwa ajili yao. Unayatoleaje? Sio kwa kufa, unayatolea kwa kufanya kazi, kufa na kupona, ili watu ambao wamewekwa katika mikono yako waweze kutumikiwa, waweze kupata ahueni ya maisha, waweze kupata faraja ya maisha kwa sababu ya kazi ya mikono yako, kwa sababu ya juhudi zako katika kazi, kwa sababu ya msaada wako wa hali na mali. Kwa hiyo tunaalikwa kutambua mwanga Yesu Kristo ambaye yupo duniani, lakini tunaalikwa pia sisi wenyewe kuwa huo mwanga, kwa sababu tumeshampokea Kristo ndani yetu baada ya ubatizo. Tumeshampokea Kristo ndani yetu kutokea kwenye masakramenti mengine. Kwa hiyo maisha yetu tunapompokea Kristo ambaye ni mwanga, inamaanisha kwamba maisha yetu yabadilike na kuwa mwanga, yaweze kuangazia watu wengine. Kwa hiyo ni jukumu ambayo sio dogo, unaalikwa wewe na mimi kulifanya kila siku ya uhai wetu, ili basi dunia iweze kubadilika, ili dunia iweze kuwa sehemu nzuri ya kuishi, ili dunia iweze kuwa na yale mazingira iliyokuwa nayo wakati wa uumbaji, kwamba ilikuwa kila kitu kilikuwa shwari, kila jambo lilikuwa jema, na Mungu aliona kuwa vyote vilikuwa ni vizuri alivyoviumba, kila kitu kilikuwa chema. Tuseme ilikuwa ni paradiso dunia. Lakini kwa sababu binadamu ya ubinafsi na kadhalika, dunia siku hizi imebadilika, hata imekuwa kama jangwa la moto, imekuwa kama jangwa la maovu, imekuwa kama dunia imekuwa sehemu mbaya, watu hawaishi vizuri, watu wanachukiana na kadhalika, kwa sababu tumepoteza zile tunu za mwanzo. Yesu alikuja ili dunia iweze kuzirudia hizi tunu za uumbaji na kuweza kurudi katika misingi na malengo ya uumbaji. Kazi kwako, kazi kwangu. Tumpokee Kristo katika mioyo yetu, ayabadili maisha yetu ili tuwe watu wa mwanga, ili tuwe mwanga, ili tuweze kuangazia wengine na basi dunia iweze kuishi katika mwanga. Tumsifu Yesu Kristo na watakia Jumapili njema. Mungu awabariki sana na wiki njema.